Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Mariamu Kinyamarura.
Tulipima hivi miguu 40, kupima hivi miguu 40, hatua
40 kwa 40 pamepasuka na hiyo radi.
Pamepasuka na ile kombora.
Na ndio ikawa mwisho wao hao maadui.
Hawakurudia tena kule. Kumbe Mungu alikuwa anaenda kumtayarisha aelewe ili huduma.
Aha.
Na ni pale kumbe ni kazi ya Mungu, sababu kila alilolisema Mungu lilitimia mu macho yake.
Mm.
Kila alilolisema hivi lilitimia. Na ile ingine maajabu maajabu yote aliyaona na macho yake, akawa mhudumu kabisa.
Sawa.
Aliyekubali ile huduma.
Mhm.
Na ndio maana ile huduma ilifanyika na uhuru katika kanisa letu la Kimethodisti kule Kongo.
Mm.
Sababu msimamizi mwenyewe aliunga mkono, aliona ni kazi ya Mungu.
Aliunga mkono. Ndiyo. Na kuna boti fulani iliyozama na vijana 60. Hawa ilikuweje? Nasikia walitabiriwa lakini hawakutaka kushaurika.
Ni watu walitoka kule Njuvu wakapitia pale Abela,
Mm. Juu sehemu gani? Maeneo ya Nyakisozi au?
juu za Minembwe kule.
Ah, okay, sawa.
Wakapitia pale Abela, wasema tunaenda Bujumbura.
Mm.
Mariamu akawaambia hapana, muendi Bujumbura, nyinyi mnaenda Rwanda, na Mungu anakataa hii safari yenu. Wao wakakataa, tuendi Rwanda. Mnaenda Rwanda, hatuendi Rwanda. Kashashe akajaribu kuwaonya, lakini wakasema nani alikuchagua wewe kuwa msimamizi wetu? Mmoja akasema naweza kuacha na mpiga makofi hayo. Na wakaenda wakapakia pale kwa mtumbu unaoitwa boti kwa ile lugha yao ya nini.
Mm.
Walipokuwa katikati ya bahari wanakuwa karibu na kuvuka ng'ambo ya Burundi, ikazama.
Mm. Boti ikazama.
Ikazama. Ni watu wenyewe walipinga na hawakukubali maonyo, na wakafariki watu 62
Wakatokomea hapo hapo.
hapo hapo hivyo.
Kwa hiyo ilikuwa ni hatari mtu anapokataa maonyo anayoonywa na Mama Mariamu ambayo yanatoka kwa Mungu.
Haikuwa ya Mariamu, ilikuwa ya Mungu.
Mm.
Maana yake anakataa Mungu, anakataa mapenzi ya Mungu. Na Mungu alikuwa akiwaadhibu vibaya.
Mm.
Wengi ilikuwa ni kifo tu. Tuliona wengi walikufa.
Ndiyo, ndiyo.
Mariamu angali pale Nyakisozi. Kuna wakati mmoja tuko pale tukaona kunatokea mama mmoja na binti wake kule Nyakisozi ndo kwao. Sasa wake za kaka zake wakaenda kumsalimu usiku hivi saa 2.
Saa 2 za usiku.
Sisi tuko nyumbani, Mariamu anatuelezea mahabari ya kwenye anatokea kwa maono, sababu ni alikuwa mtu wa mbingu na dunia.
Mm.
Sasa na wao wako nyumbani wanaenda kumsalimu watoto wa kaka zake na wake zao wako pale pamoja wanazungumza. Akawauliza, ninyi hawajaolewa? Na wewe hawajaolewa? Bado. Na wewe haujapata mchumba? Bado. Mbona ninyi mnakawia hampati wachumba? Hampati wanaume wenyewe wanawataka kuwaoa? Sema tunapata, lakini ni wanaume ambao wameishaoa wake wengine.
Mm.
Kwa nini mnakataa? Asema tunafunzwa na Mariamu ya kwamba tusiolewe na mwanaume ambaye ana mke wake. Ya! Mariamu kale kainye kako mnyumba kukitanda, kama kalilogwa na wachawi, kama kalikufa na mapepo, kama kalifanyiwa nini, ndio vyenyewe watu wa jamaa nzima mnaenda kukubali. Baba zenu hawana akili, mama zenu hawana akili, kaka zenu hawana akili. Mnakubali maneno ya kale kenye kalilogwa na wachawi.
Mariamu Kinyamarura.
Na wao wakaanza kucheka kucheka kucheka. Huyu anayesema ni mpagani, na hao wanaocheka ni watu wa lile kanisa la pale pale,
Mm. Watu wa huduma.
watu wa huduma.
Mm.
Wakacheka, kumbe anawafurahisha.
Mm.
Wanaona wanapata mtetezi anayewatetea.
Tulisikia tu baf, kwenda haraka kukutana nyumba yote maiti 12. Wote walikuwa nyumbani, watu 12 wote ni maiti.
Wamefariki.
Tukaangalia, hakuna moto, hakuna risasi, hakuna kingine, lakini wote wamekufa. Watu wakakamata kuomba Mungu samea, Mungu samea, maombi ilichukua muda mrefu, lakini walibaki 7 maiti.
5 ikawa hai, 7 wakawa maiti. Na inakuwa kupitia maombi sasa ndio imesaidia hapo.
Mungu akasema, si mimi sicheze na wenye makufuru. Wenye makufuru kwangu sawa sawa na vyura. Watu wa makufuru na vyura kwangu kuna namna moja. Ni pale niliona kumbe makufuru ni kitu kibaya sana. Tuliwazika siku ya Mungu watu 7, tukafanya kaburi 4 hivi, wawili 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 mmoja. Na tulikuwa watu wachache, tulishikia kazi kabisa kuchimba kaburi 4.
Yawezekana siku hiyo Jumapili kwenda kanisani.
Haikuwezekana.
Mlishinda kwenye huduma hiyo ya.
Ungeenda kanisani namna gani? Sasa yule mama aliyefariki na yule binti wake alirudia mwa wale waliorudia. Lakini alipofika kwao pafu, akapigwa na radi akafa.
Binti naye akafuata. Jumla wakawa 7, 8.
8 kwenye makufuru.
Sawa sawa, asante sana. Wakati mlipokuwa mnatoka mnaenda mfano kufanya mikutano kuhubiri, na Mariamu anabaki au mlikuwa mnaenda naye? Je, hakuna mikutano alikuwa anashiriki pamoja na ninyi, mfano mwenye Kisozi, Rwanda na sehemu nyingine?
Mariamu Kinyamarura.
Tulikuwa tukitembea kwenye mikutano kwa kuhudumia na kushuhudia yale yote maajabu ya Mungu. Na wakati tunarudia kwenye mkutano, tunafikia kwake Mariamu kuuliza habari za mkutano. Ulikuwaje mkutano? Ni yeye tulikuwa tunauliza habari za mkutano. Maana yeye anapelekwa kiroho na anaonyeshwa mambo yote na Mungu yenye kupita kwenye mkutano. Siku moja tulikuwa kwenye mkutano kule juu, mimi na Ngabo ndio tulikuwa tunashuhudia mambo ya Mungu aliyoyafanya, yale maajabu aliyoyafanya kupitia Mariamu. Sasa Ngabo akaniita nyuma ya nyumba moja hivi, akasema, bwana, mimi hivi nasikia sina furaha tena ya kutema vile vitu. Sababu ni vile ni wale watu tunakutana nao kila mara na maneno ni yale yale na mhubiri ni yule yule. Sisikie tena nina kiu ya vile.
Ya kuendelea kushuhudia shuhudia.
Na mimi nikamwambia hata mimi ni hivyo ninasikia. Sijisikie tena kuendelea kuvisema sema. Na mikutano ni ile ile na watu ni wale wale na maneno ni yale yale. Hapana. Havina tena utamu wa kuyatangaza. Tukamaliza. Lakini alishuhudia mwenyewe mkutano ngao. Tukarudia tupitie tufike kwa Mariamu kumuuliza habari za mkutano. Akasema na kweli ulikuwa mkutano ulikuwa na uamsho pale Nyakisozi. Mariamu akatuambia ndio mkutano ulipita vizuri. Na katika mkutano wa malaika walikuwa wengi mle na mambo ilipitika vizuri, lakini ni neno moja tu lililokuwa mbaya mwa ule mkutano. Ni lile Ngawe na Donachi walienda kusema pale nyuma ya ile nyumba, sema wanachoka hawataendelea tena kusema sema yale maneno. Tukatishwa. Tukaona kumbe kazi ya Mungu usichoke.
Takiwa kuendelea kushuhudia.
Tutaendelea tu. Japo watu wanatusema namna gani, tunavisema tu kufuatana na hilo.
Ndiyo. Maana lilikuwa onyo.
Lilikuwa onyo kwetu.
Lilikuwa onyo moja kwa moja hilo.
Lilikuwa onyo.
Mariamu Kinyamarura.
Huyu ambaye unasema Ngabwe alifikeje kwenye huduma hiyo
Ngabwe yeye alikuwa inspecteur wa masomo kule.
huko tarafani Fizi?
Sasa alisikia mahabari ya hiyo huduma, akaenda kule, Mariamu angali kule juu, akaelewa ni nabii. Sababu alimuelezea mambo mengi ambayo haieleweki kwa watu wengine. Yeye Ngabwe akaona huyo ni nabii. Sasa wakati tunatumwa na Mungu Abela, alifika pale aone hali ya Ya huduma akakutana kuna shida sana, njaa, wageni wanaanza kufika, lakini hakuna namna ya kuwahifadhi. Akaenda akazungumza na wale wa viongozi wa masomo, wao wanaleta kamsaada pale,
Masomo yale aliyosimamia yeye.
masomo aliyosimamia wale viongozi wa masomo wakawa wanafanya hivyo. Sasa akaona hivi havitoshi,
Mariamu Kinyamarura.
sababu yeye alikuwa mchungaji tena kwa kanisa.
Sawa.
Akaanza kutembea kwenye makanisa kuwaelezea namna ya kazi ya Mungu ilivyo pale Abela, na inastahili isaidiwe, kwani wageni wanafika pale wanastahili kupata cha kuwafaa. Huo ndio mwanzo wa kamati inayoitwa kamati ya Abela. Sasa wakawa wanakusanyika pale, wa huku na huku wanakusanyika, wanaleta misaada ya vyakula, wanaleta misaada ya pesa za kusaidia, hivyo hivyo hiyo huduma pale. Ndio mwanzo wake huo, na Ngabwe ndiye aliyekuwa kiongozi wa huduma hiyo, lakini walimchagua Mtemanwa akawa msimamizi wa kamati.
Asante sana. Maana nilisikia Ngabwe sana, nilikuwa najiuliza ameingieje kwenye huduma hii, kumbe ni Mungu aliyemkokota ingie hapo. Ni Mungu aliyemkokota ingie hapo. Asante sana. Kuna mtu mwingine ambaye uliwahi kumtamka siku ile kwenye kipindi cha kwanza, huyu Benoit Sango. Na yeye vipi Benoit Sango huyu Kashaji kwenye huduma hiyo, na wao mlikuwa mnafanya nao kazi gani sana?
Mariamu Kinyamarura.
Pale kwenye huduma pale Abela kulikuwa watu wengi wa kusaidia wageni, Sasa wageni walikuwa wanakuja kuhudumiwa na wale wenyewe walikuwa
Wanawahudumia.
wanawahudumia walikuwa pale, kundi la watu zaidi ya 100, wanawake na wanaume. Lakini sisi Mariamu, Kashaje, Donatien, Benoit, sisi wanne tulikuwa tunashirikiana kwa maombi ya mahitaji ya mipango tuliopewa na Mungu. Tulikuwa tukiomba si wanne, lakini mwenye kipaji cha ufunuo ni Mariamu. Mariamu anapelekwa peponi, anafanya siku 7 huko, anarudia, anakuja na mahabari, anatuelezea, tunaanza mahitaji kuombea haya na haya, haya na haya. Anafanya kama siku 7, ni mwanzo mwanzo. Lakini nyuma wageni walipofululiza kufika, alikuwa akifanya kwa wiki siku 3 huko, siku 4 huko, siku 4 huko, siku 3 huko, hivyo hivyo. Ni sisi tulikuwa tunaomba, tunaombea yale ambayo Mungu amesema, tunaombea mahitaji.
Hivi kuna hitaji ambalo mliliombea miaka zaidi ya miaka, kuna moja kati ya mahitaji ambayo iliwabidi mchukue muda kabisa mrefu?
Mariamu Kinyamarura.
Kuna hitaji la muda mrefu, hitaji la Mungu alisema ile nchi amefanya mambo ambayo hajafanya fazi zingine mdunia.
Kongo hiyo.
Kwa ile nchi na zaidi kule Fizi.
Ndiyo.
Ile maajabu yenyewe alifanya kule hajaifanya fazi nyingine. Maajabu gani? Huyu Mariamu tunayesema tuliishi naye muda wa miaka 24, hali chakula, hanywi maji, haogi na nguo zake hazifuliwi, hazichakai. Ni miujiza ambayo haijafanyika.
Ndiyo.
Mwanzoni mwanzoni ni mimi nilikuwa naona mashaka. Nilikuwa nikimwambia Mariamu utakufa. Ulishaona mtu mwenyewe anaishi bila kula? Ninamwelezea namna ya chakula, namwelezea namna ya afya ya mtu, lakini mwisho akatuuliza, kwa nini watu wanakula? Tukamjibia, wanakula sababu wasife na njaa. Kwa nini watu wanakunywa? Wanakunywa sababu wasisikie kiu. Sema mbona mimi sisikie njaa, mimi sisikie kiu, kwa nini nile, kwa nini ninywe? Tukashia hapo mwaka wa 72 mpaka kufikia mwaka wa 96, miaka 24, hali chakula, hanywe maji, aoge maji, na nguo zake hazichakai.
Na mimi
Muujiza haujafanyika.
huo hujawahi hata kwenye Biblia haumo.
Mungu akasema sasa mimi ninawaambia mtoke. Alisema mwaka wa 72, mtoke katika hii nchi, mwende kwenye nitawaonyesha. Na hapa watasikia nyuma yenu mtalala siku 3 kule kwenye mnaenda, na mtasikia chenye nitafanya huko. Nikifanya miujiza Yenye haijafanyika na watu wanafanya mioyo migumu. Tena ninafanya mapigo yenye haijafanyika ili ulimwengu uelewe kweli alikuwa Mungu. Hilo Mungu alituambia tutoke, lakini sisi tukasema Mungu aliambia Musa, toka katika hawa watu nimalize. Musa hakukubali kutoka. Alifanya maombi.
Ndiyo.
Ni pale akafanya maombi ya muda wa siku 40. Lakini sisi tulifanya maombi ya muda wa miaka ya kutosha. Tokea ile wakati miaka 24. Kile kipindi chote ni kile kipindi Mariamu hakula. Tulikuwa tunafanya maombi.
Mnaomba omba hilo hitaji tu.
Mwenzetu hali sisi tulikuwa tunakula sababu Mungu hakutufanyia hivyo kama alivyomfanyia. Lakini yeye ni hivyo hivyo tu, hali chakula.
Kwa hiyo hiyo ni hitaji ambayo mmefanya nao miaka sana.
Miaka tulikuwa hitaji la kuombea Mungu asiangamize. Asiangamize ile sehemu.
Ndiyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hao wanne ndio walikuwa wanaingia chumbani mnaomba. Wengine wako pale, wengine wakija
Na wao wageni wanakuja na wao walikuwa wanaomba huko nje.
na wao wanaomba, kuna sehemu nyingine wanaomba huko. Sawa sawa. Ni hapo tulikuwa tunashindwa kuelewa kwamba, maana nilisikia kwamba walikuwepo wahudumu zaidi ya 100 na hao zaidi ya 100, lakini mlikuwa mnaomba ninyi wanne. Hapo tumelielewa hilo na lipo wazi kabisa.
Mariamu Kinyamarura.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.